Daraja hili litakuwa na kilomita 6.23 kutoka Coco Beach mpaka Aga Khan Hospital, lakini pia litakuja linagota pale Ocean Road Hospital barabara yake. Kwa hiyo urefu wa daraja tu lenyewe litakalokuwa majini baharini ni kilomita 1.03, na barabara katika pande zote mbili itakuwa na urefu wa kilomita 5.2. Ni daraja la aina yake. Chief Executive ameelezea kwamba kwa siku linaweza likabeba na kupitisha magari zaidi ya 50 na kitu elfu. Na design ya daraja hili ni kwa ajili ya kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam, lakini ni ukurasa mwingine mpya wa kutengeneza mandhari ya Dar es Salaam. Nina uhakika watani zangu Wazaramo sasa watakuwa na mahali pengi pa kwenda kupiga picha na kufunga ndoa. Wanaweza wakaenda pale Tazara kwenye daraja la Mfugale, au wakaenda kule chini kwenye daraja la Nyerere, au wakaja kwenye daraja hili la Selander jipya ambalo litajengwa kwa miezi 36.
Hiyo ni sauti ya hayati John Pombe Magufuli Julai 23, 2018 katika hotuba yake juu ya mradi wa ujenzi wa daraja la Tanzanite lenye urefu wa kilomita 1.03, mradi uliogharimu takriban shilingi bilioni 243. Mradi huu ulianza mwaka 2018 na kazi ya usanifu ilikuwa imekamilika, na kazi zilianza kwa kuchimba msingi ambapo nguzo zaidi ya 200 ziliingia chini ya bahari. Daraja hili litakuwa na njia 4 za magari na njia 2 za watembea kwa miguu, ambapo limejengwa pamoja na barabara unganishi zenye jumla ya kilomita 5.2. Kwa mujibu wa mhandisi wa mradi wa daraja jipya la Selander Tanzanite, Mhandisi Rajabu, amesema kuwa mradi huu wa daraja la Tanzanite utapunguza kero ya foleni jijini Dar es Salaam na utasaidia kukuza sekta ya utalii kwa sababu eneo hilo liko pembeni ya fukwe ya bahari ambapo watu wengi watakuwa wakienda kujivinjari. Daraja la zamani la Selander linapitisha takriban magari zaidi ya 45,000 kwa siku. Hivyo litakapokamilika daraja hili jipya la Tanzanite litasaidia sana kupunguza idadi ya magari yanayopita katika daraja la zamani la Selander na hivyo kuepusha kabisa msongamano wa foleni. Mhandisi Rajabu pia alisema daraja la Tanzanite litakuwa la kipekee, kitaalamu wanaliita extra dosed, ukilinganisha na madaraja ya nchi nyingine. Kwa hapa nchini litakuwa la pili kwa urefu, likitanguliwa na la JP Magufuli Bridge Kigogo Busisi. Hebu tulitazame kwa mwonekano wa juu kwa hisani ya picha kutoka Ikulu.